Jesus! Jesus!
Eh, yaani jamaa anaweza, hao watu jamaa anaweza niseti mimi. Hii bedi mzima. Jamaa ananiseti mimi sasa hata nafaa mimi ninaenda kuuza mangwai, ananipeleka kwa makarau. Mimi nilianza hii kitu nikiwa class 7. Nilikuwa nauzianga watoto kwa shule wananini. Jamaa mimi hawezi niseti. Mimi si mtu ambaye naweza setiwa kwa makarau. Mi am smart, eh. Mi smart in head. Mi si mtu ambaye naweza setiwa mimi kwa makarau. Makarau hata ananijua mimi, hata na supply yanga mimi. Lakini hao makarau ametoka wapi? Ah, mimi siko choka ni makarau. Hawezi kuwa makarau. Kwanza alikuwa amevaa viatu zingine za jeshi. Huyo si karau. Kwanza ni wawili, lakini nimemanage kuona mmoja. Nime mark. Hapo siwezi rudi tena. Sitarudi hiyo basement eh. Ama nikauze kwa kichaka ile pande ya juu. Hapana. Wacha niingie na hii hapa hivi. Niuzie mtaa. Niuzie watoto wa mtaa wakunywe hivi vitu. Wananijua. Acha niende. Yani mimi mtu hawezi niseti mimi. Mimi ni mtu ambaye najua ma technique mpaka taekwondo. Mimi kwanza nimefly hapo juu. Ah, polisi ndio polisi amesuta. Huyo amesuta huyo. Hey, mimi ni mbaya. Si unaona hivi mimi? 1975 nilikuwa nagonga wanaume vibaya sana.
Have mercy upon us.
Vibaya sana mimi. Si nione hivi. Aya ai. Ama wacha niwangoje hapa wakuje. Hapa kuna customer. Customer anakuja hapa. Nikae hapa hivi nitulie wakuje. Niuze vitu. Kwanza hapa kwanza anatokeanga hapa wazee. Wazee kwanza anajua wazee kwanza kuna pesa si kama watoto. Na wadanganya vibaya sana. Kwanza ningoje hapa nikae hapa. Acha ningoje hapa hivi. Hapa hata nikisimama hivi tu anaona signature. Hii ni signature. Wacha wakuje. Sasa ni 420. Haya. Wacha mizigo ikae hapa hivi. Sasa ni masaa yake, masaa ya kukunywa. Hii mti iko na signature.
You only you waka come.
Hii masaa, acha masaa ifike. Nakula pesa leo huku vibaya sana eh. Hata siwaiti mimi. Na mtu asipita hapa bila kununua kitu. Wanajua, wanafaa kujua hapa hivi kunauzwa vitu. Wakiniona hivi kwanza, hii ni signature. Yaani nimeweka tu sign, hii ni sign yenyewe. Acha kwanza nizunguke zunguke hii mti.
Ah, no, haina shida bro. Acha nitajaribu kuorganizia tuone itakuwaje. Unajua siku hizi hata mimi nilitupwa DCI. Lakini niko Mombasa tunashughulika polepole hivyo. Ah, saa hii niko likizo, nimetulia tu. Even though kuna kakijiji fulani nimetumwa hapo, nasikia kuna kijana anaharibu watoto wa watu sana. Sasa unajua uchunguzi, kwa upande wa uchunguzi mimi nakwanga niko sawa kabisa, ingawaje sasa niko likizo, lakini bado nafanya tu uchunguzi polepole. Haina shida. Wacha nifanye fanye mpango huyo tu ndio tukikamata yeye sasa maneno inakuwa iko sawa kabisa. Lakini si unaelewa lazima tufanye kazi ya serikali tu, tumeitwa tufanye tutumikie serikali ama aje? Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Sawa sawa bro. Wacha nitembee tembee kwanza kwa kijiji hivi nikichunguza chunguza nikifanya upelelezi polepole. Sawa sawa.
Ati uchunguzi? Uchunguzi. Ai. Ah, maybe jamaa anatafuta mali hizi vitu zinauzwa, anachunguza mali zinauzwa. Sasa nishapata client. Hata ndio anakuja. Nimesikia sikia tuna uchunguzi. Kwanza ukisikia ni uchunguzi hivi tu huyo ni customer. Huyo ni customer. Ah, wewe. Habari?
Poa sana.
Mzuri sana. We ni mgeni huku?
Mimi ni mgeni huku nime
Mimi sijaona sura huku.
Mimi ni mgeni huku hata nakaa pale tu kwa kona pale mwisho.
Sasa oh, nilikuwa nasema sasa wewe ni mgeni huku.
Mimi ni mgeni huku.
Sasa oh.
Na nikuulize.
Uliza.
Bana, huku mtu anaweza pata wapi kimali hivi?
Oh, kimali. Kimali. Unajua kuna mali ina mingi sana. Gani unataka hiyo?
Si mali ya wanaume.
Mali ya wanaume.
Si unaelewa?
Lakini wewe
Si unajua tu mali ya wanaume ni mmea.
Oh, jamaa siku hizi. Nilikuwa nasema yani Spider, kwa nataka za spider, biashara ya spider.
Si unacheza kama wewe 1 2 1 2 hivyo haraka haraka tekete.
Oh, sasa Umesikia biashara anafanya?
Eh?
Umesikia biashara anafanya?
Kama ni hiyo si unachangamka bana.
Kwa sasa tuende na hapa basi nani nikupee. Siwezi kupeleka kwa watu hapa hivi.
Eh, hebu kidogo kidogo tu.
Eh?
Eh, afande. Kuna kijana mmoja nimepata.
You be mumu.
Acha nijaribu kufanya uchunguzi nione, nitakwambia, nitakujulisha.
Huyu jamaa mbona anakaa mpaka anafanya kisiri. Lakini mimi anijui, inaweza kuwa ametuma na wale wasee. Mimi akichoko choko kwanza nimchunguze pia. Akinichunguza pia namchunguza. Ayai.
Sawa sawa, haina shida. Ni sawa, ni sawa. Wacha nijaribu kufanya upelelezi yangu kidogo nione. Sawa. Amevaa koti hivi na ako na bag nyeusi hivi. Ah, sawa. Ni sawa afande, ni sawa. Yes mkubwa. Sawa. Sasa ulikuwa unasema aje?
Eh. Sasa hizo vitu sasa utachukua?
Si ndio si una na alafu najua huyu jamaa mwenye amenipigia simu.
Eh. Hmm? Nani kwanza amekupigia simu hiyo? Nje nimekuwa Nani?
Unajua sikia. Unajua ni wa jamaa wangu na ni wageni huku.
Eh. Eh.
Unajua kwa wageni kama wawili watatu hivi.
Eh.
Sasa alikuwa ananiuliza kama nimepata mtu maana anauza ma.
Ai. Oh, kama niyo mimi sina issue. Lakini ukiona hivyo vitu safi, vitu safi.
Lakini kitu safi. Si haina noma, haina noma.
Simuona. Sikikuja hivyo simuona moshi huku.
By the way, unajua nikiwa pale nimesikia harufu nikasema, ai, hii harufu ni mafuta mzuri sana.
Hmm. Mm.
Naweza taka kujua inatoka wapi. Ah, kumbe ni wewe umekuwa nayo.
Ah, sasa ni mimi sasa turudi tuingie na hapo kwa kichaka.
Ah. Sasa sijui niwaambie wakuje ama niwapelekee tu.
Eh. Ah, hapana, hapana, hapana. Sasa fanya hivi, mambo ni siri. Tena nikupea hii mali.
Ah, safi.
Twende.
Ah, kumbe ni moyo mzuri hivi bwana.
Eh. Ya.
Sawa.
Chafika.
Oh.
Hivi vitu ndio watu wapeanage habari.
Eh.
Eh, hii mambo ni siri siri.
Kwa hivyo hii huku ndio maeneo yenye mnakujaga.
Alafu sikii kuna watu nimeenda huko.
Eh.
Ameniseti, wamenifanya, wamenifeka vibaya sana.
Ai, nani hao wanakuseti tena?
Hii mambo twende mambo twende na hapo.
Oh.
Eh, sasa mali iko hapa ndani.
Uh-huh.
Una pesa ngapi?
Si hata za 500 iko sawa ama?
Eh, 500 hiyo ni pesa kidogo sana.
Kwani unataka Ah, sasa si nataka I want to test it.
Pea kitu tu wacha niongee kizungu. Hmm. Hii mali ni kali hii, hapana, not easy.
Ah, mpaka ni ama uko na ya kutest ni test nione kama iko sawa ndio nichukue kama ya thao mbili.
Eh, utaenda kutestia na mbele huku hivi.
Unajua lazima nijue kama unajua lazima ukuwe na ile ya kuonja.
Eh, ya kuonja. Ai, hii mali inaonja kwa kampuni. Alafu njoo kasonge kukuja kwangu maana nazipikianga ndo huko huko.
Ah, lakini si unajua mimi ni mgeni, lazima nijue kama mali iko sawa, iko safi.
Hii mali iko sawa jua hii.
Ah, okay, haina shida. Si utoe mali.
Na sasa nikupe mali.
Eh.
Ah, tumanga pesa, tuma pesa. Hata nimekupea hadi bag.
Haina shida.
Chukua hata bag.
Ah, mimi sitaki bag.
Eh?
Fungua nione kwanza bwana.
Oh, nifungue.
Unajua unaweza kuwa umeweka bomu hapa.
Hiyo wacha wacha nifungue na huku.
Si ufungue hata nione bwana.
Unataka nifungue? Usione. Eh, ndio hizi.
Alafu nikuulize kijana.
Kwani nini?
Basi.
Eh?
Kumbe wewe ndio tumekuwa tukitafuta full evidence. Eh?
Kwani yeye ni nani?
Full evidence.
Wewe ni nani?
Mimi utajulia pale mbele, sawa?
Eh. Si wewe mtu wa ngwai tu.
Ah.
Eh?
Utajulia pale mbele. Mimi ni afande, nikutolea kitambulisho kijana.
Eh, wewe si polisi.
Okay.
Sema tu nataka hizo ngwai zote.
Mimi sitaki ngwai. Eh? Nyinyi ndio mnaharibu vijana wa hii area, eh?
Eh. Eh?
Unajua ni huko juu yako.
Sasa sasa ni mbona hukuniambia polisi?
Eh? Hebu ngoja na hapana toroka.
Sasa toroka.
Kuja hapa.
Eh.
Hebu beba hii. Hii ni evidence, full evidence. Weka kwa mgongo.
Hapana, hapana karau. Hapana karau. Nini?
Do you know the meaning of silence?
Ah, ah, nimenyamaza.
Be silent, okay?
Nimenyamaza, nimenyamaza. Hapo kuniambia ni karau.
Silent, quiet.
Nguruwe mimi.
Hey, shh.
Nguruwe mimi.
Silent, be silent.
Ui. Ma wewe, nani? Nguruwe mimi. Wewe.
Twende.
Ah, sawa.
Wewe ndio nimechunguza kwa hii.